Mtazamaji wa HabariKwanza, kama tunavyofahamu kilimo ni uti wa mgongo, na tatizo kubwa linalowakumba vijana ambao wanajihusisha na ulimaji au kilimo ni jinsi ya kuhifadhi mazao yao. Na kwa kulijali hilo, sisi kama HabariKwanza tumesafiri kutoka mkoani Iringa mpaka jijini Mbeya katika viwanja vya maonyesho ya Nane Nane. Nyuma yangu niko na jokofu la asili lisilo na gharama ukilinganisha na yale majokofu mengine. Basi tupate kumpata mtaalamu mmojawapo aweze kutuelezea kiufupi siri ya hili jokofu. Hii ni 2019 na sisi ni HabariKwanza. Naam, tuko na mmoja ya mtaalamu ambaye atatueleza kiufupi kuhusiana na hili jokofu la asili. Brother, mambo vipi?
Poa poa, ni aje?
Tungependa kufahamu jina lako.
Kwa jina naitwa Juma Nasim Mohamed, ni kijana wa kujitolea wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Tanzania.
Tunaona hili jokofu la asili, je, matengenezo yake yakoje?
Jokofu hili limebuniwa na Jeshi la Kujenga Taifa kama nilivyokuambia JKT, likiwa na dhumuni hasa ya kuwasaidia wakulima mbalimbali ambao wanakaa vijijini wanaharibikiwa na mboga mashambani. Ndio lengo hasa la kuharibisha hili jokofu.
Mazao yanayotakiwa kuhifadhiwa humu ndani?
Ni mboga mboga.
Mboga mboga peke yake. Kwa hiyo mahindi nini hayakai?
Mahindi yana uwezo wa kuvumilia joto joto kutokana na mboga mboga. Mboga mboga yenyewe ina kawaida moja, ukichuma kutoka shambani ukiweka hapo, baada ya masaa 2 tukipigwa na jua zinanyauka, tofauti na mahindi, mtama na mazao mengine ya nafaka.
Kwa hiyo nataka kuniambia utengenezaji wa jokofu hili gharama zake hazilingani na kununua lile la dukani?
Yaani hata yani gharama ambayo utaitumia kwenye hili jokofu ni kununua misumari na mkaa basi.
Misumari na mkaa.
Ndio.
Utengenezaji wake unachukua kama muda gani?
Wiki moja tu.
Moja. Na njia za kulitengeneza hili jokofu?
Kama unavyoona hili jokofu tumetengeneza kwa kutumia mianzi unavyoiona, nyasi, mkaa pamoja na mbao.
Oh, ni gharama nafuu kabisa.
Gharama nafuu kabisa, kwa sababu ukiangalia hivyo vitu vingi ambavyo tumetengeneza kwenye hili jokofu letu vinapatikana katika mazingira ambayo yanatuzunguka kama mianzi, mbao, mkaa. Katika mazingira haya ambayo tunaishi vinapatikana hivi vitu vyote.
Kwa hiyo unataka kuniambia hili jokofu unaweza nikalitengeneza kwa size zaidi ya hii ninayoiona?
Size yoyote unayoitaka wewe mwenyewe.
Size yoyote.
Yoyote.
Mtazamaji wa HabariKwanza, hayo ni maelezo ya mwanzo kabisa kuhusiana na jokofu letu. Naomba twende ndani tukajionee, tusisikilize tu maneno. Karibu. Mtazamaji wa HabariKwanza, kwa sasa tuko ndani ya jokofu la asili na kiukweli hali ya joto la nje na ndani ni tofauti. Ndani kuna ubaridi fulani mzuri sana, hata nikishika kabeji yangu hapa ya baridi. Na ni majokofu machache sana duniani ambayo unaruhusiwa kuingia ndani, mojawapo ni hili. Blaza, hongereni kwa hili.
Asante sana.
Basi ulikuwa nasi HabariKwanza katika jokofu letu la asili viwanja vya Nane Nane jijini Mbeya. Sisi ni HabariKwanza na hii ni 2019. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu kama HabariKwanza. We are out.